Saints, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, hallelujah.
Haleluya, takatifu kwa Yesu Kristo.
I'm Elder Cosman E. Sims.
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
And we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo hili,
In Tune with God.
kuwa sambamba na Mungu.
In Tune with God.
Sambamba na Mungu.
You know, there's a lot of things that are going on in the world today
Kuna mambo mengi yanaendelea ulimwenguni siku hizi za leo
where the people of God are not in tune with him.
ambapo watu wa Mungu hawako sambamba naye.
The Bible says, he that let will let, lest he be taken out of the way.
Biblia inasema tuwe waangalifu tusije tukapotezwa tukatolewa nje ya njia.
The son of perdition, the devil, is being revealed in these acts in various manners
Adui shetani anafunuliwa katika matukio haya mbalimbali,
of things that we're encountering that are going on around us.
mambo ambayo tunakutana nayo yanayotuzunguka kwenye siku hizi zetu za mwisho.
Those that are in various, here is a lot of people that profess to be Christians and people of God
Watu ambao wanasema wao ni watu wa Mungu
are in cults.
wako kwenye vikundi vya kishirikina.
When it comes down to various sororities with various colleges and various Greek symbols and these things that they cut into their skin, they're not in tune. You're not in tune with God if you're making vows unto them.
Unaona kuna makundi yanatokea chuo kikuu, makundi ya kusaidia watu mafanikio na vitu kama hivyo. Wa vitendo wanavyovifanya unaona hawako sambamba na Mungu.
Many that have joined various cults, various sororities, college sororities, alphas, betas, and all of that. They say profess to be Christians. Their vow is to that sorority. Their vow is to that university over their Christianity, over Christ.
Watu hawatambui kwamba kwenye hizi nchi za nje kuna makundi ya wanaokamata wanafunzi wanajiunga kusaidia mafanikio yao baadaye, vinaitwa Beta, Kappa, Thima na vitu kama hivyo. Hawajui kwamba wanajiunga na makundi ambayo hayako sambamba na Mungu na yanaishia kumwabudu adui shetani.
Various sororities, various groups like the Masons,
Makundi mbalimbali kama wa Freemason,
and there are other groups and other organizations that people have made vows to and dedicate their life to, and they profess to be Christians. You can't serve the Lord and serve idols.
yaani wanasema wao wanamwamini, wanamwabudu Yesu Kristo na wanamfuata, lakini huwezi kutumikia miungu miwili.
Amen.
Amen.
But so we have to be careful, very careful, that we walk according to God want us to walk and talk the way God calls us to talk,
Wanajiunga na makundi hayo, wanaojiunga na makundi hayo wanajikuta wako katika kundi hilo kinyume na Yesu Kristo.
and being the children of God.
Tunapaswa tumfuate Yesu Kristo na tutii maandiko yake sasa na yeye anavyosema.
What fellowship do light have with darkness?
Hakuna ushirika kati ya giza na nuru,
Or the house of God with Baal?
au nyumba ya Bwana na Baali.
None.
Hakuna.
We can't eat of the table of God and eat of the table of devils.
Hatuwezi kula kwenye meza ya Bwana na kwenye meza ya Shetani.
And if you do that, amen, you're not in tune with God.
Tukifanya hivyo tunakuwa hatuko sambamba na Mungu.
If you're embracing witchcraft
Tukishikilia mambo ya ushirikina, uchawi,
and you profess to be a child of God,
na tunasema sisi ni watoto wa Mungu,
you're not in tune with God.
tunakuwa hatuko sambamba na Mungu.
Because any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Maana asiye na Roho wa Kristo sio wa kwake.
And the Word of God said, I believe it's Acts 5 and 32 or 5 and 30, he get a Holy Ghost to them that will obey him.
Na Roho wa Mungu ametuambia kwenye maandiko yake huwapa Roho wake Mtakatifu wale wanaomtii.
And you have many people that say they're Christians today
Kuna wengi wanasema leo ni Wakristo,
that actually curse God.
lakini kwa uhakika wanamlaani Mungu.
That actually speak against the gospel,
Wanazungumza kinyume na Injili.
but profess to be Christians.
Wanasema ni Wakristo.
No, the Word of God said no man having the Spirit of Christ is to curse God.
Hakuna mwenye roho wa Kristo anapaswa kumlaani Yesu Kristo,
And no man can say that Jesus is Lord except by the Holy Ghost,
na hakuna mtu anaweza akasema roho, yani Yesu Kristo ni Mungu isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
by the Spirit of God.
kwa Roho wa Mungu.
Because if you curse God, you mock God, that's one thing. But to curse God, there's no forgiveness in this world or the world to come.
Maandiko amesema kimlaani Mungu, kimlaani Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu, hakuna msamaha wa dhambi ulimwengu huu wala ulimwengu ujao.
It's people today, hallelujah, that curse, that mock, that they're scoffers. Where is he coming? When is he coming? I hear about Christ coming, Jesus coming, and this and that, and a whole lot of other things. Don't know what they're talking about, don't know what they're doing. But at the same time, the Bible tells us, shut the gainsayer's mouth, shut their mouth up.
Kuna wale ambao wanakufuru neno la Mungu, wanasema huyo Yesu Kristo anarudi lini, vitu kama hivyo. Tunaambiwa tunyamazishe maneno ya jinsi hii,
But at the same time, I'm going to throw them a lifeline. I'm going to give them the gospel. I'm going to give them the plan of salvation. And I'm going to give them a warning too.
lakini wakati huo huo tunapaswa tuwashawishi waje kwa Yesu Kristo kuokolewa.
Heaven is real and heaven is real too. Heaven is real and hell is real too.
Mbinguni ni kwa uhakika papo halisia, ni halisia, na jehanamu pia ni halisia, pako.
You can't serve two masters. You're going to love one and hate the other.
Mtu hawezi kutumikia miungu miwili, atapenda mmoja, atachukia mwingine.
You got to make a choice, heaven or hell.
Inapaswa kufanya maamuzi, mbinguni au jehanamu,
Jesus or Satan.
Yesu au Shetani.
You know, if you want to travel, there are various destinations in the world, thousands of them that you can go to, near and far.
Ukitaka kusafiri, kuna sehemu, nchi mbalimbali, maeneo mbalimbali ya kwenda, mbali na karibu.
There may be even information that you can look up on it and see what they're offering and see whether it's something that you're willing to buy into and travel to.
Kuna taarifa unaweza ukazipata kwa mtandaoni kwa urahisi, nini kinaendelea pale, nini unaweza kushiriki ukifika pale, unaweza kununua nini na vitu kama hivyo.
But when it comes to salvation, Christianity,
Lakini ukija kwenye wokovu, Kristo,
being in tune with God, serving God,
kumtumikia Bwana,
there's heaven and there's hell. Make a choice.
kuna mbinguni na kuna jehanamu. Fanya uamuzi mmoja.
It's not going to be a whole lot of choices there. It's only two.
Ni mchaguzi ziko mbili tu, chague moja.
You're either going to serve the Lord Jesus or you're going to serve the devil.
Mtu anachagua moja, kumtumikia Yesu Kristo au kumtumikia Shetani.
But God has made a way for you to live.
Lakini Bwana ametengeneza njia ya wewe kuishi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Turn your Bibles to Exodus 2 and 23.
Tuelekeze Biblia zetu Kutoka 2 mstari wa 23
And I'd like for you to read verse 23 to 25, please.
kusoma mpaka 25 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Exodus 2 and 23. And it came to pass in process of time that the king of Egypt died, and the children of Israel signed by reason of the bondage, and their cry came upon, praise the Lord, hallelujah. Let me read that again. Excuse me, Lord. Verse 23, and it came to pass in process of time that the king of Egypt died, and the children of Israel signed by reason of the bondage, they was in slavery, that it says, and they cried unto the Lord, and their cries came up unto God by reason of their bondage. Today, on the Gaza Strip of starvation
Mfano wa leo unaoelewa na haya maandiko kule Gaza na vita inayoendelea kule, mfano
and war, and war. For example, What's going on in northern part of Africa of Christians being slaughtered,
Unaona kinachoendelea kaskazini mwa Afrika, Wakristo wanauawa
being murdered, and at the same time being their villages being taken over
na vijiji vyao vinatekwa
by radical Muslims.
na Waislamu wenye siasa kali.
The persecution of the church near and far.
Mateso ya kanisa mbali na karibu,
The persecution of Christians.
wa mateso ya Wakristo,
These things that are going on that are in the world of disease and poverty,
mambo haya yanayoendelea ya magonjwa na umaskini na mateso,
famine in North Korea where people are eating grass to live,
njaa Korea Kaskazini, watu wanakula majani,
and various, hallelujah, nations against nations and kingdoms against kingdoms, and in the middle of it is God's people.
taifa dhidi ya taifa, na katikati ya yote haya kuna watu wa Mungu.
And it's a form of bondage by people, by leaders that profess to make themselves gods on earth.
Unakuta baadhi ya viongozi wanaojigeuza kwao wanataka watumikiwe kama Mungu hapa duniani,
But trouble don't last always.
bali mateso hayatadumu milele.
Idi Amin,
Idi Amin,
Stalin,
Stalin,
Genghis Khan, Hitler, Napoleon, and a whole bunch of evil Ramses II.
Genghis Khan, Hitler, Napoleon na viongozi mbalimbali, hata Ramsey.
A whole bunch of evil leaders then and today, they will fade like the grass.
Viongozi wote hao na hata wa siku ya zamani wataangamia katika dhambi zao wasipotubu.
They will die in their sin if they don't repent. Trouble don't last always.
Mateso hayatadumu milele.
But in the process of these people being in place,
Lakini katika hali ya watu hawa kuwa katika uongozi,
because of their decisions, many die.
kwa sababu ya maamuzi yao wengi wanapoteza maisha.
But here in Egypt, when the king had died and another king took over, here the cries of God's people went up when they were put into bondage, slavery.
Unaona, watu wa Mungu walimlilia Bwana akawasikia kilio chao.
And right now, a lot of people that don't have the Holy Ghost, they are in bondage of hallelujah. Why? Because they were born in sin and shaped in iniquity.
Unaona, wana wa Mungu walimlilia Bwana japo, repeat that.
People are in bondage because they do not have the Holy Ghost.
Watu wako katika kifungo cha utumwa kwa sababu hawana Roho Mtakatifu.
They have not received this plan of salvation, that in which Jesus have this new covenant in Christ Jesus to be saved.
Hawajapokea injili hii ya wokovu ili waokolewe.
And Jesus came down through 42 generations,
Na Yesu Kristo alikuja katika vizazi 42,
preached to the poor, healed the sick, cast out devils,
akawahubiria wenye uhitaji, akaponya magonjwa, akatoa pepo watu,
opened the eyes of the blind, fed the multitudes,
akafungua macho ya vipofu, akawalisha jumuiya,
even gave an example of being baptized and being filled with the Holy Ghost.
akatuonyesha mfano wa kubatizwa na kujaza Roho Mtakatifu.
Suffered, bled, and died on Calvary,
Akateseka, akafa, akamwaga damu na akafa msalabani,
and rose with all power on high.
na akafufuka na mamlaka yote.
Hallelujah. Making a way of reconciliation for his people. Hallelujah.
Akatengeneza njia ya upatanisho kwa ajili ya watu wake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And that he heard the cries of his people, and he came down and he did something. He made a way for us.
Alitengeneza njia kwa ajili yetu.
We were outcasts. We were considered heathens, dogs.
Tulikuwa sisi ni watu wa nje.
But he went to his people, and his people rejected him. But as many as believe become the sons of God, especially those that believe.
Alitengeneza njia, wale walioamini walifanywa kuwa wana wa Mungu, hasa wale wanaoamini.
Hallelujah.
Haleluya.
And we, hallelujah, we are the children of Abraham also by faith.
Sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani,
For the just shall live by faith.
kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
And without faith it's impossible to please God.
Bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
That we got to be in tune with God.
Inabidi kuwa sambamba na Mungu.
The Word of God said, understanding what the will of the Lord is.
Neno la Mungu linasema kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini.
Get wisdom. Get an understanding.
Tupate hekima, tupate ufahamu.
When you hear his voice, harden not your heart.
Tukisikia sauti yake tusifanye roho zetu ngumu.
Many can't get in tune with God, can't walk with God, like, hallelujah, like can't communicate with God the way they should because of the fact a lot of us are too busy rejecting God's word and rejecting the will of God.
Wengi wetu tunashindwa kuwa sambamba na Mungu na kufanya mapenzi yake kama inavyopaswa, kwa sababu tunakataa ile kweli ya Yesu Kristo kwenye neno la Mungu.
A lot of us, and not receiving the Lord the way we should receive the Lord, are limiting God, and just what? We limit our blessings.
Wengi tunamwekea mipaka Mungu, tunajiwekea mipaka hata neema zetu na baraka zetu.
Amen.
Amen.
A double-minded man is unstable in all his ways
Mtu ambaye ni ndumila kuwili hana utulivu, hana uhakika katika maisha yake,
and get nothing from the Lord.
hawezi kupokea chochote kutoka kwa Bwana.
When you read the first chapter of James, you'll find that.
Sura ya kwanza ya Yakobo ukisoma utakuta maneno haya.
But Exodus here in Exodus 2 and 23, God heard their cries. Their cries came up to God. A lot of people today, in being in bondage and what they're going through of these physical and afflictions and mental afflictions of persecution
Tunaona wana wa Israeli walimlilia Bwana kutokana na mateso yale ya kimwili, ya utumwa waliokuwa wanapitia
and tribulation and various sufferings.
na mateso mbalimbali waliopitia.
Hallelujah.
Haleluya.
That we have to continue not only to encourage one another in the Lord, but also to edify one another, lift one another up. And those saints, even though we're not there in the present to help them, we could be there in spirit. Pray, saints, pray.
Yaani tuombe, tuombe, hatuwezi kuwepo mahali pale tunaosikia wanapitia mateso mbalimbali. Tunaweza tusiweko pale kuwasaidia, lakini tuwaombee.
Pray, saints, pray.
Omba watakatifu, omba.
Amen.
Amen.
The effectual, fervent prayers of the righteous avail much. It's going to work.
Maombi ya wenye haki hufaa sana.
When you're in tune with God, it's going to work.
Ukiwa sambamba na Mungu, maombi yatatenda kazi.
The man of God told the church when he wrote the letters to the church, I'm not there in your presence, but I'm there with you in spirit.
Mtumishi wa Mungu aliwaambia hayuko pale kimwili, lakini yuko nao kiroho,
I must desire to be with you, but Satan hindered me.
kwamba angependa kuwa nao, lakini shetani alimzuia.
It's things that we're doing for the Lord that Satan is hindering us from doing, throwing stumbling blocks.
Kuna mambo tungependa kumfanyia Bwana, lakini shetani anatuwekea vikwazo
But God has given me enough power and strength that I can run through a troop and leap over a wall.
kwamba Bwana, lakini Bwana amenipa nguvu, ninaweza nikapiga mbio, nikaruka, hata nikaruka viwango vya kuta mrefu nikauruka kwa nguvu yake.
He will strengthen you. He will empower you to bring you through the fire. And when you come through the fire, you will come through as pure gold.
Atakutia nguvu, atakupitisha kwenye moto. Ukivuka kwenye huo moto utakuwa kama dhahabu iliyo safi, iliyotakaswa.
24. And God heard their groans, and God remembered his covenant with Abraham, Isaac, and Jacob. God hears the groans of his people.
Mungu alisikia maombi, kilio cha watu wake.
And the Holy Ghost, when we have infirmities, God, hallelujah, He understands, He heals, He embraces us with moans and groans that cannot be uttered. Hallelujah, God knows.
Mungu anajua mateso tunayopitia, magumu tunayopitia, anajua.
Amen.
Amen.
And God, the children of Israel, when they was in bond, God heard their groans. Sometimes the pain is to the point that you just,
Saa nyingine maovu yanakuwa ni samani, mateso yanakuwa ni mengi.
A loved one may say, what's wrong?
Mtu anakuuliza nini, maumivu labda, au mnapitia magumu.
Or sometimes they don't ask what's wrong because they know that you're going through certain things, naturally or spiritually.
Anajua unapitia mambo mbalimbali, kimwili na kiroho.
You just groan.
Unakuwa tu unalalamika, unahuzunika, unalalamika.
It's an expression of the pain.
Ni unaona, yaani unaugulia katika maumivu.
God heard it.
Bwana alisikia.
Just like God hears your prayers.
Jinsi ambavyo Bwana anasikia maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
His eyes are always on the righteous,
Macho yake huwa kwenye wenye haki
and his ears are always hearing, attentive to our prayer.
na masikio yake yanasikia maombi yao.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. The songwriter said, saints, don't stop praying,
Asante. Na mwimbo alisema mwimbaji, watakatifu msiache kuomba, kwa maana Bwana yuko karibu.
for the Lord is nigh. The Lord is near. Saints, don't stop praying.
Watakatifu msiache kuomba, atasikia kilio chenu, kwa maana Bwana ameahidi na neno lake ni kweli.
He'll hear your cry. For the Lord has promised, and his word is true. Saints, don't stop praying.
Watakatifu msiache kuomba, atawajibu.
He'll answer you. Amen.
Amen.
Oh, he answered Cornelius, didn't he?
Alimjibu Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10,
In the 10th chapter of Acts, where God, he prayed fervently.
ambaye aliomba kwa bidii,
And the angel of the Lord came to him and said, God has received your prayer, heard your prayer, and received it.
na malaika akaja akasema, Bwana amesikia maombi yako,
And it's going to go up as a memorial unto him.
yameenda kama mnara wa kumbukumbu mbele zake.
This is New Testament. This ain't Old Testament.
Hili ni agano jipya, sio la kale.
We're New Testament people.
Sisi ni watu wa agano jipya, yaani agano jipya.
New Covenant people. Hallelujah.
Haleluya,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
Those that have caught on fire and got the Holy Ghost, they're in tune with God.
Wale ambao wamepata moto na wamepata Roho Mtakatifu wako sambamba na Mungu,
The main thing is that you continue to be in tune with God by conditioning yourself, and you continue to do what God called you to do and be.
kuendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu anatutaka ufanye.
Again, we have to make a self-examination every day.
Inabidi tujichunguze kila siku.
We have to pick up our cross daily and follow Jesus every day.
Kila siku tuchukue msalaba wetu tumfuate Yesu.
And in doing so and living holy, living a sanctified life,
Kwa kufanya hivyo, kuishi maisha ya utakaso,
and walking in the Spirit every day,
kutembea katika Roho wa Mungu kila siku
and being obedient to God's word every day, you're in tune with God.
na kuwa mtii wa neno la Mungu kila siku, ndivyo nakuwa sambamba na Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The covenant of Abraham, Isaac, and Jacob. That was, hey, right now, the Lord said, I make a new covenant.
Bwana anasema anafanya agano jipya.
And that covenant, hallelujah, on the day of Pentecost, hallelujah, not the day of Pentecost, but the day of Passover, the Passover supper that he prepared.
Wakati ule
He said, this is the New Testament in my blood
wa meza ya Bwana alisema hili ni agano jipya katika damu yangu kwa ondoleo la dhambi,
for the remission of sins. My broken body, my shed blood.
mwili wangu uliopondeka na damu yangu iliyomwagika.
As often as you eat of this bread and drink of this cup, do in remembrance of me. Remember Calvary.
Mnapokula mkate huu
Remember the sacrifice that was made for your liberty.
na kunywa tunda la mzeituni, hili tunda hii maji ya matunda haya, mnafanya kumbukumbu kwa ajili yangu.
Jesus said, remember me.
Bwana akasema mnikumbuke.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Always have a praise for God.
Siku zote huwa na sifa kwa ajili ya Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He's an ever-present help in time of trouble.
Yeye ni msaada wa karibu wakati wa shida.
Verse 25. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. God will have respect unto you if you do what he tell you to do.
Bwana atakujali ukitenda mapenzi yake, kila alichokuambia ufanye.
It comes a time that we're going to be weak.
Kuna wakati tunaweza tukawa tuna madhaifu.
It's going to be a time that we're going to be oppressed.
Kuna wakati tunaweza tukaona tunasumbuliwa, tunakandamizwa.
It's going to be a time that the enemy going to push our buttons
Shetani anatukwaza kabisa,
to try to make us operate in the flesh instead of in the spirit.
tusababisha tuenende katika kimwili na sio kiroho.
But I hear the voice of the Lord say,
Kinasikia sauti ya Bwana ikisema
I will not give you no more than you can bear.
kwamba hatatupa zaidi ya yale tunaweza kuvumilia.
And I will fight your battles.
Atatupigania vita vyetu
And I will contend with them that should trouble you.
na atapambana na wale wanaotusumbua, kwa maana ni kitu cha haki kutenda hivyo,
For it's a righteous thing to do so. Lo, I am with you always.
kwamba Bwana anasema yuko nasi milele.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu
Standing on the promises of Christ our Savior.
kusimamia ahadi za Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
And they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Wale wanaomwabudu wanapaswa wamwabudu katika roho na kweli.
That's how we stay in tune with God.
Ndivyo tunavyokaa sambamba na Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Get up with a praise on your lip. Get up before you get out of bed. You laying there. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for another day. Thank you, Lord, for, hallelujah, another day in the land of the living. For I know the dead cannot praise you.
Unaamka unasema Bwana Yesu asante, kwa maana wale ambao hawako hai hawawezi kukusifu na kushukuru na aliinua jina lako. Bwana anasema asante kunisaidia kuwa hai siku nyingine.
But I shall not die, but live to declare the works of the Lord.
Unasema lakini sitakufa bali nitaishi kushuhudia wema wa Bwana.
Hallelujah.
Nadhani hiyo ni Zaburi 118 katika hapo.
And God has promised those that are faithful, those that are filled with the Holy Ghost, those that do thus says the Lord, the promise of eternal life.
Na Bwana amewaahidi wale wanaomtii waliojazwa Roho wake Mtakatifu ahadi ya uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Eternal life. Not just life, but eternal life.
Kwamba uzima wa milele.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Bwana ni hakika na amina.
He looked unto the children of Israel. He's looking unto the church right now. His body.
Anaangalia kanisa sasa hivi, mwili wake,
Amen. And having respect unto us.
na kuweza kutuangalia na kutujali, kwa maana tunaishi kwa utakatifu, tunaishi maisha matakatifu,
Because we live holy. Because we live a sanctified life. Because we're walking in the beauty of holiness.
kwa maana tunatembea katika utakatifu.
Amen.
Amen.
Righteousness and true holiness.
Haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Amen.
Exodus. Turn to 3 and 7 of Exodus.
Matendo ya Samani, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people, which are in Egypt, and have heard their cries by reason of their taskmasters. For I know their sorrow. Read that, please.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Hallelujah. And relating that to what's going on today, because it's nothing new under the sun.
Hapa tunaona hakuna kipya chini ya jua.
Out of all the wars and rumors of wars and all the things that are going on today,
Katika mambo yote, tetesi za vita na mambo yanayoendelea siku za leo na mateso ya kanisa,
and the persecution of the church, the Lord said, I have surely seen the afflictions of my people.
Bwana anasema ameona mateso ya watu wake, na Bwana anasikia kilio chetu.
And God hears our cries. And the taskmasters that got the whips that are beating down God's people are these so-called leaders from one nation to another,
Na wanaotesa kanisa ni viongozi kutoka upande mmoja wa dunia mpaka mwingine,
oppressing God's people.
wakikandamiza watu wa Mungu.
And God is going to do something about it.
Na Bwana atafanya kitu kuhusu hilo.
Promotion don't come from the left nor the right or from below. It comes from above.
Kuinuliwa hakuji kutoka kulia wala kushoto wala kutoka chini, bali kutoka kwa Bwana.
God made Saul king. Saul sinned against God. God got a new king.
Unaona, Sauli alitenda dhambi dhidi ya Bwana, alimfanya awe mfalme, akatenda dhambi.
Amen.
Bwana alimuondoa.
His name is David.
Jina lake alikuwa Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
God hear your sorrows. God feel your pain.
Bwana anasikia kilio chako, Bwana anaona mateso yako.
In verse 8, he said, and I have come down to deliver them out of the hands of the Egyptians and to bring them up out of the land unto a good land and a large, unto a land flowing with milk and honey, unto a place of the Canaanites, the Hittites, the Amorites, and the Perizzites, and the Hittites, and the Jebusites. Now, therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, And I have also seen the oppression wherewith the Egyptians oppressed them. Read 9, 8 and 9, please.
Tasoma 8 na 9 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
My brothers and my sisters, God, hallelujah, God don't sleep and God do not take naps. He don't slumber.
Watu wa Mungu, Bwana halali wala hasinzii.
His eyes are always on the righteous, again, and his ears are always attentive to our prayers.
Macho yake yako kwa wenye haki na kusikiliza maombi yao.
But the wicked he turned away from. The wicked he have no pleasure in. The wicked he mad with every day.
Lakini waovu, yeye Bwana ana ghadhabu nao kila siku.
But God is saying, hallelujah, that today, hallelujah, what we're going through right now here in the United States, what God people are going through in Asia, in Africa, in South America, hallelujah, in Europe, hallelujah, wherever God's people may be. He says that I have seen the oppression wherewith they oppress you.
Bwana anasema anaona jinsi watu wa Mungu wanavyokandamizwa na kuteswa.
I see the torment.
Ninaona mateso,
I see the torture.
ninaona mahangaiko,
I see all those things that they oppress you, that they hurt you with.
na anaona kile ambacho anatumika kuteseka nacho,
And I'm going to do something about it. That's what the Lord said.
na atafanya kitu kuhusu hayo.
Hallelujah.
Haleluya! Bwana
Vengeance is mine, saith the Lord.
anasema malipizi ni ya kwake, anasema Bwana.
I will recompense.
Yeye ndo atatenda, atarudisha.
I will repay. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 9. Read verse 10 and 11, please.
9, 10 to 11.
Just read 10, please.
Okay. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli kutoka Misri, katika Misri.
Come now, to verse 10. Come now, therefore, and I will send thee unto Pharaoh. This is what the Lord is saying to Moses, that thou mightest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt. And Moses said unto God, who am I that I should go unto Pharaoh, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt? Read 11, please.
11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
And he said, certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee, that I have sent thee, when thou hast brought forth the people out of Egypt. Ye shall serve God upon this mountain. Read 12,
12. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
13. And Moses said unto God, behold, when I come unto the children of Israel, and shall say unto them, the God of your fathers hath sent me unto you, and they shall say to me, what is his name? What shall I say unto them? Read.
13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba yenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani,
Read 14.
niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Read 14.
Akasema, ndiyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Verse 14, and God said unto Moses, I am that I am. And he said, thus shalt thou say unto the children of Israel, I am have sent me unto you.
Amen.
I am God.
Kwamba yeye ni Mungu, ndio anachosema.
That's what he's saying. I'm God Almighty.
Yeye ni Mungu mwenyewe,
He says it in his word.
alisema kwenye neno lake.
Amen. The first and the last.
Amen. Wa kwanza na mwisho, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
The Alpha and Omega. The beginning and the end. I am that I am.
Niko ambaye niko.
The Pharisees say, you talking about tearing this temple down after so many years of being built up, and here it is. You ain't no old man, you're a young man. And you talk about seeing Moses in your time? He said, before Moses was, I am.
Ndio unaona Bwana Yesu Kristo kuna wakati aliuliza ile swali kwamba amemuona Mungu, akasema kabla Musa kuweko mimi nilikuweko.
New Testament. And they picked up stones to stone him.
Walikuwa tayari kumpiga mawe wakati ule, kumuua,
They want to kill him because they heard it before.
kwa maana walishasikia before.
The only one said that I am was God.
Aliyesema niko ni Mungu pekee.
And then we're going to stone him because he claimed to be God.
Alisema watampiga mawe kwa maana alisema yeye ni Mungu.
Oh, he is God.
Yeye ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell him that I am sent you.
Waambie mimi niko amekutuma.
Thank you, Jesus. We're telling the world that Jesus has sent us.
Tunawaambia walimwengu kwamba Yesu Kristo ametutuma.
He took the book from the minister and read, the Lord has anointed me to preach the gospel,
Nichukua kitabu kutoka kwa kwamba Bwana amemtuma kuhubiri Injili, habari njema,
good tidings, to open the eyes of the blind, to heal, to cast out demons, to proclaim the day of the Lord, the great day of the Lord.
kufungua macho ya vipofu, kuponya, kutoa pepo, kutangaza siku njema ya Bwana.
And he took the Bible, took the word of God and gave it back to the minister and went and sat down. And he said, let this sink in your ears. The word of God is proclaimed in your ears this day.
Akawaambia, leo hii msikie neno la Mungu masikioni mwenu,
It's fulfilled in your ears this day.
limetimizwa masikioni mwenu siku ya leo.
Amen.
Amen.
He is God Almighty.
Kwamba yeye ni Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante.
Isaiah 58:1.
Kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza.
Hallelujah. Isaiah 58:1. And it says, cry aloud and spare not. Lift up your voice like a trumpet, and show my people their transgressions, and the house of Jacob and their sins. Read that, please.
58, sura 58.
I tell you what, I'm going to expound. I need you to translate. Thank you, Jesus.
Haya.
Everyone, turn your Bibles to Isaiah 58:1. I will expound on each verse.
Nitaelezea tu, hana haja itafsiriwe. Kila mmoja geuza Biblia yake Isaya 58.
As children of God, hallelujah, hallelujah, as hallelujah, and making full proof of our ministry.
Kama watoto wa Mungu tunavyotimiza ile huduma tuliyoitiwa,
The Lord is in what he said to one, he said to all.
anachosema mmoja, Bwana anasema na mwingine.
Cry aloud and spare not.
Tunaambiwa tuseme kwa sauti,
Lift up your voice like a trumpet.
tuinue sauti yetu kama tarumbeta,
Show my people their transgressions, their sins.
tuwaambie watu wa Mungu dhambi zao.
Amen.
Amen.
And saying, thus says the Lord.
Tuwaambie asema Bwana.
And doing so, you'll be a good minister unto Jesus Christ.
Kwa kufanya hivyo tutakuwa watumishi wema katika Bwana, tukiwaonya watu,
If you warn the people. Amen. Not just tell them about their sins, but tell them how to get out of their sins.
sio tu kuambia kuhusu dhambi zao, bali jinsi ya kutoka katika dhambi.
Amen.
Amen.
Verse 2.
Mstari wa pili.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, and seeking the Lord daily,
Kwa kumtafuta Bwana kila siku
and delighting yourself of his ways,
na kupenda kujua njia zake,
as a nation that did righteousness.
kama vile taifa waliotenda haki,
Amen. And keeping and not forsaking the word, the ordinance of God.
wasioacha sheria za Mungu wao,
Amen. That you will speak, hallelujah, justice.
kutaka kwangu amri za haki.
Amen. Hallelujah. And the Lord will take Hallelujah, delight in them that will seek his face and that will delight in his word and in his will.
Bwana atapendezwa na wale wanaomtafuta, wanaopendezwa na njia zake na neno lake.
God is giving us instructions also with the situations that are going on in the world today, the things that are the challenges that the churches are going through today,
Bwana anatupa maarifa na taarifa kuhusu mambo yanayoendelea katika kanisa siku za leo.
not just for us to be on one accord
Sio tu sisi ili tuwe kitu kimoja
and to mind all things, amen, and to be a help and an encouragement to one another,
na kuwa na umoja, tukinena mamoja, amen, na kuwa msaada tukisaidiana na kutiana moyo
and to edify, lift one another up.
na kuinuana
All of that is to be in tune with God.
kama kanisa, wote kuwa wamoja katika neno la Mungu.
But Isaiah 58:3, the Lord is telling us how to fast.
Lakini Isaya 58 mstari wa 3, Bwana anatuonyesha jinsi ya kufunga.
Remember, they that worship him must worship him in spirit and truth. And these things of casting out devils and these things that need to be done spiritually. Amen. They bring, Jesus said men should always pray, but he said it comes about by fasting and prayer.
Tumeambiwa neno la Bwana limetuambia kuna mengine anakuja kwa kuomba, mengine anakuja kwa kufunga na kuomba.
Read verse 3, please.
Mstari wa 3 katika jina la Bwana Yesu Kristo nitasoma 3 na 4.
3 and 4.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
3 and 4.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiliza sauti yenu juu, kuisikizisha sauti yenu juu. Samahani.
Isaiah 58, 3 and 4. Wherefore have we fasted, say thee, and thou seest not? Wherefore have we afflicted our souls, and thou takest no knowledge? Where you fast? Why aren't you fasting?
Anauliza kwa nini hawafungi.
And thou seest not. How you going to fast and see anything? How you going to fast and not be able to get visions or be able to be in tune with God in the Spirit,
Anauliza hivi, mtumishi wa Mungu, mtu utafungaje na huoni maono kutoka kwa Roho Mtakatifu?
in the Holy Ghost? Where have you afflicted? Where have you beaten this flesh to keep yourself from sin, to walk in the newness of life?
Tujiulize ni wakati gani tumetiisha mwili huu kuutesa ili kuushinda dhambi.
The question is, wherefore have we afflicted you and me, afflicted our souls, afflicted this, beat this flesh, that we may, hallelujah, not walk in the flesh, but in the Spirit.
Swali linauliza, mimi na wewe tumetiisha wakati gani mwili ili tuushinde dhambi kwa kufunga
And thou hast taken no knowledge.
na tukapata maarifa yoyote?
See, when you don't fast and you don't pray, there's no growth.
Unajua, usipofunga na kuomba hautakuwa kiroho na katika imani.
You're not getting nourishment like you would when you need vitamin A, vitamin C, vitamin D, and zinc and all of that. You're lacking some vitamins when you don't fast and pray spiritually.
Ni sawasawa kiroho, unakosa vitamini za kukununurisha wewe afya yako ya kiroho.
Not you, but we.
Basi sio wewe tu, hata sisi wote.
Amen.
Amen.
It says, behold, in the day of your fast ye find pleasure and exact all your labor. Behold, ye fast for strife and debate, and to smoke with the fist of wickedness. Ye shall not fast as ye do this day, to make your voice to be heard on high. Being caught up in self, also, and doing here it is, fasting and praying, But at the same time doing things of the flesh that make it non and void.
Yaani unakuta unafunga katika kimwili na inakuwa haina faida.
What sacrifices are you making if you call yourself fasting and praying and you're caught up in a whole lot of wicked things?
Uwe makini, tuwe makini, tusijikute tunafunga na kuomba lakini tumejifungamanisha na uovu mwingi.
What sacrifices are you making of your body?
Ni sadaka gani, dhabihu gani tunajitoa kama miili yetu sisi kwa Bwana?
I beseech you by the mercies of God
Ninawasihi kwa rehema za Bwana
to present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service.
tutoe miili yetu dhabihu iliyo safi, takatifu, ikubalikayo na Bwana, ndiyo huduma yetu njema.
And be not conformed to this world,
Na tusiendane na kufunga na nira ya dunia hii,
but be ye transformed by the renewing of your mind,
bali tubadilishwe kwa kuhuishwa fahamu zetu, tuhakikishe mapenzi ya Mungu yanayokubalika na Mungu.
that you may prove that good and perfect and the acceptable will of God. Amen. Somebody said, I ain't got nothing to prove. You got plenty to prove. And it starts with you.
Wengine anasema sina haja ya kujihakikisha chochote, bali si kweli, kuna mengi ya kujihakikisha.
Amen. You either got a sacrifice of Abel or a sacrifice of Cain.
Aidha unatoa sadaka ya Abili au sadaka ya Kaini.
The only sacrifice is going to be acceptable is the sacrifice of Abel, yourself.
Sadaka itakayokubalika ni sadaka ya Abili ambayo ni wewe mwenyewe.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God don't want any kind of fast.
Bwana hataki kufunga ovyo ovyo tu au dhabihu ya ovyo ovyo tu.
God don't want any kind of sacrifice. And a lot of us, we're not being faithful even with the fast.
Wengi wetu hatuko makini, hatuko waaminifu na kufunga.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verse, hallelujah. Verse 5, read 5, please.
Mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
In verse 5, it said, the Lord saying, is it such a fast that I have chosen? A day for a man to afflict his soul? Is it to bow down his head as a bulrush and to spread sackcloth and ashes under him? Wilt thou call this a fast and an acceptable day to the Lord? Is not this the fast that I have chosen, to loose the bands of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that ye break every yoke? Is it not to deal thy bread to hunger, and that thou bringest the poor that are cast out to thy house? When thou seest the wicked, correction, when thou seest the naked, that thou coverest him, and that thou hide not thyself from thine own flesh? Then shall the light break forth as the morning, and thine health shall spring forth speedily, and thy righteousness shall go forth before thee. The glory of the Lord shall be thy reward. Read that, please. Verses 5 through 8.
Okay. I have read 5. Let me repeat 5 again.
6 through 8, please.
6 mpaka 8. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
The Lord, hallelujah, he proclaimed a fast for his people. Hallelujah, a fast, and for us to mention always, the Lord say, fast and pray.
Bwana amesema wanadamu tunapaswa muda wote kuwa tunatafuta nafasi za kufunga na kuomba.
Amen. Amen.
Amen.
And in doing so, hallelujah, we stand before the Lord spiritually. We're in tune with the Lord, and we're in tune with his love.
Kila mara tujitahidi kuwa sambamba na Bwana na upendo wake, kwa maana yeye ni upendo.
Because God is love. And when you receive the Holy Ghost, you have the spirit of love.
Na ukipokea Roho Mtakatifu na Roho wa upendo, una Mungu ndani yako.
You have God in you. And when it comes down to faith, hope, and charity, the greatest of faith, hope, and love is love.
Katika imani, tumaini na upendo, kikubwa katika hayo ni upendo.
And God's saying when we in tune with him through fasting and prayer,
Bwana anasema tukiwa sambamba naye kwa kufunga na kuomba,
we're going to operate in the spirit, and we're going to give to those in need, those that are naked. We're going to put clothes on them. We're going to feed the hungry. We're going to give them the word of God. We're going to deal with them naturally and spiritually and make sure that that God's people are fed, taken care of.
tutawasaidia, tutawahudumia wenye uhitaji kimwili, na tutawapa neno la Mungu, tuwahudumie kiroho.
Amen.
Amen.
Submit yourself unto God and resist the devil, and he will flee.
Tumeambiwa tunyenyekee chini ya Bwana, naye atatusaidia, tutamshinda shetani.
So for our breakthrough, God is proclaiming that once we do this, once we do what he says in reference to fasting and prayer and walking in the Spirit and so forth, that hallelujah, that we're going to get a breakthrough just like the light in the morning, and we will be healthy. Speedily, we will be healed, and the righteousness, hallelujah, the righteousness shall be, hallelujah, will be with us, and the glory of the Lord shall be our reward. Amen.
Bwana anatuahidi
Verse 8.
mstari wa 8, tukitimiza haya tutaweza, haleluya, tutaweza kuchepuka kama kung'aa kama nuru wakati wa asubuhi, na afya yetu itaneemeka, itakuwa. Ndipo nuru yako, samahani, itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Amen. The glory of the Lord will be our reward. When Jesus returns and raptures his church, we will always be with him. Amen.
Unaona, Bwana atakaponyakua kanisa lake, tunategemea kuwa pamoja naye, tunajitahidi kumfuata yeye, nasi tutakuwa kama yeye, tutabadilishwa, tutamuona uso kwa uso.
And we shall be like him. Amen. And we shall see him face to face. But he said in that day, comfort one another with these words.
Na siku hiyo anasema tufarijiane sisi wenyewe kwa wenyewe kwa maneno haya.
Hallelujah. Hallelujah. Read not verse 9 and verse 10.
Mstari wa 9 na wa 10 tusome haya. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. 9, samahani, 9. Ndipo utaita na Bwana atakuitikia, ataitika. Utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. 10. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
Hallelujah. Isaiah 58, verse 9 and 10. Then shalt thou call, and the Lord shall answer. Thou shalt cry, and he shall say, here am I. Ooh, hallelujah, Jesus.
Haleluya.
The promises of God are sure, and amen. God said, Whatever you ask of me by faith, I'm going to do it. But he said, when I hear you cry,
Unaona Bwana hapa anasema ahadi zake ni za hakika na ni amina.
hallelujah,
Hapa anasema ukilia atakusikia.
he going to say, here am I.
Atasema niko hapa.
The Lord is an ever-present help in time of trouble.
Bwana ni msaada wa karibu wakati wa shida.
The songwriter said, Jesus knows all about your troubles.
Mwimbaji anasema Bwana Yesu anajua shida zetu zote.
He will guide you as the day is long. There's not a friend like the lowly Jesus.
Atatuongoza. Hakuna rafiki kama Yesu Kristo.
No, not one.
Hakuna hata mmoja.
Jesus knows all about your troubles.
Bwana anajua shida zetu zote.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he says, the word of God, the man of God said, cast all your cares upon him, for he cared for you.
Unaona maandiko anasema tujitwike nira, tumtwike nira zetu zote, mizigo yetu yote, anatujali.
And it says, if thou take away from the midst of thee, and it say, in the midst of thee, the yoke, the putting forth of the finger, and the spreading vanity. And if thou draw out thy soul to the hungry, and satisfy the afflicted soul, then shall thy light rise in obscurity, and thy darkness be as the noonday. Amen. God is going to bless you.
Amen. Bwana atakubariki
Hallelujah. If you just take and cast all your cares upon him.
ukichukua mahitaji yako yote ukampatia yeye.
The songwriter said, having a little talk with Jesus makes it right.
Mwimbaji alisema ukizungumza na Yesu inafanya mengi yanakuwa mema, yanakaa sawa.
Then shalt thou call, and the Lord shall answer.
Ndipo utamuita naye ataitika.
They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale wanaoliitia jina la Bwana wataokolewa.
Amen.
Amen.
And in knowing that, you're in tune with God.
Na kujua kwamba uko sambamba na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
This concludes part 2 of our lesson,
Hapa tunamalizia sehemu ya pili ya somo hili,
In Tune with God.
sambamba na Mungu.
Amen.
Amen.